Hali gani mpenzi mtazamaji wa channel yako bora kabisa ya Ngomelo Media na mfuatiliaji wa kipindi chako kizuri cha Gumzo la Ndoa. Na leo Gumzo la Ndoa limesheheni washiriki mbalimbali, lakini kizuri zaidi leo tuna ugeni mzito kabisa kutoka nchi jirani. Tunao wageni kutoka nchi ya Kenya, lakini pia tunao wageni kutoka nchi ya Malawi. Jina langu naitwa Hussein Mustafa Hussein, mshiriki wa Gumzo la Ndoa na ninayehudhurisha mada hii mezani. Karibu mgeni kule, tujitambulishe, mshiriki namba 1.
Mimi naitwa Manisha Ibeti, ni mshiriki wa Gumzo la Ndoa.
Asante, karibu.
Naitwa Sultan Magera aka Gazeti kutokea Kenya, ni mshiriki katika Gumzo la Ndoa.
Asante, karibu.
Kwa majina naitwa Precious George, ni mshiriki katika Gumzo la Ndoa.
Asante, karibu.
Kwa majina naitwa Flora Metosa.
Asante, karibu.
Kwa majina naitwa Wilbers.
Hapo.
Yeah, my name is Zuena Maruzuku. I'm from Malawi, Lilongwe. Niko hapa kwa niaba ya Gumzo la Ndoa.
Asante, karibu.
Kwa jina naitwa Sheila Mtoro, niko hapa kwa niaba ya Gumzo.
Asante ndugu mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuambia Gumzo la Ndoa leo limesheheni. Tuna wageni kutoka nchi jirani, lakini leo mada yetu kubwa kabisa ni maisha ya ndoa na familia zote tatu. Maisha ya ndoa na familia tatu, kwa maana ndoa ya mke na mume na watoto wao ni familia moja, lakini mke upande wake kikeni na kiumeni kwake familia ya pili, na mume pia upande wake kikeni na kiumeni kwake familia ya tatu. Maisha haya, mpo kwenye ndoa na familia hizi mbili, hapa ndo tunazungumzia yapoje, yanakwendaje na yanapaswa yaishi vipi na changamoto zake. Washiriki, karibuni kudadavue na kuzungumzia maisha haya ya ndoa, kwa maana mke na mume wakati mnaishi na watoto wenu, yako mambo ya kuyaangalia, kwa maana mume ataangazia upande wa mke kwao, lakini mke pia ataangazia upande wa mume kwao, na hasa zinapokuja taarifa mbalimbali, zile za sherehe, zile za msiba, ama zile za mahitaji ya aina yoyote. Umuhimu wa hizi familia kuziendea upoje? Naweka mada mezani. Karibuni washiriki.
Asante. Tuendelee na mwingine.
Kwanza ikumbukwe kwamba changamoto za ndoa kuzitatua si swala rahisi sana kama jinsi ambavyo kila mmoja anaweza akaifikiria katika akili yake.
Ndio, ndio,
Hiyo ni katika hoja namba moja. Lakini hoja namba mbili ni kwamba inafaa tutumie miundombinu, na miundombinu ndo nafikiri ndo chanzo kikubwa au chachu kubwa ambayo mpaka sasa hivi tuko hapa katika kujaribu kudadavua na kutathmini, kutoa kila kitu kuanzia tafsida mpaka tasfida kuhusiana na hii lugha tunakwenda kutumia hususan katika changamoto za ndoa.
ndio, ndio,
Katika mfumo huo ninapata hoja ya kwa nini wazee katika kipindi kile ambacho labda tulipokuwa tukizaliwa walikuwa wakiwaonya watoto wetu kwamba mama anapokuwa na changamoto basi aende ukweni kwake ikatatuliwe kule, lakini pia baba anapokuwa na changamoto basi aende kule ukweni kwake. Kwa hiyo unakuta kwamba mzazi hawezi kutatua changamoto za mtoto wake yeye mwenyewe mpaka labda mzazi mwenza ndo ahusike katika ile chachu ya changamoto. Sasa basi, tukija katika mfumo wa swali au mada ulioleta hapa kikangoni siku ya leo katika kudadavua mfumo mzima wa swala la ndoa, mimi nafikiri linahitaji tathmini ndefu.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tunaweza tukawa tukaongea
ndio. Unapozungumzia unaweza kuzungumza mshiriki, karibu.
Kuhusiana na swala hilo ambalo amezungumza hapo hapa, yaani sasa hivi imekuwa ni mara chache sana ambapo mwanaume anapeleka shida zake upande wa mke.
Ndio,
Mara nyingi inatokea ni upande kwa mwanamke pale ambapo anapata tatizo, mara nyingi huwa ni kwa upande wa
Kuna sababu za msingi za mwanaume kutofanya hivyo. Kwa mfano, unajua mwanamke huwaga na sababu nyingi sana katika ndoa.
Ndio.
Sababu kuu ya kwanza ni kwamba mwanaume, mfano mume unapolala, mwanamke anakuwa na chachu kubwa katika nyumba kwamba sijapata nyumba, sijapata magari, sijapata mali. Umeona bwana? Kwa hiyo anaanza zile chachu kwa kipindi kile, lakini mwanaume anakuwa mvumilivu hata pale titi la mwanamke linapolala. Sababu kubwa inakuwa ni kitu gani? Na ndio maana aibu zetu sisi tunaona si muhimu sana kuzipeleka ukweni kule. Tuna uwezo wa kuzitatua sisi wenyewe, na nyinyi mnakuwa kipaumbele kwa kutuita sisi vidume. Wanakuwa kipaumbele sana kutuita sisi vidume.
Ehe, mshiriki unasemaje? Hoja anasema wanaume tunakuwa na uvumilivu sana katika kupeleka madhila ambayo mnatutendea hasa ukweni, ila wanawake mnakuwa mna kipaumbele kidogo tu, unaenda ukweni kwa wiki kwa shemeji, kwa nani?
Mimi naomba nichangie hoja kidogo katika swala
Ndio,
Anataka kutetea.
hilo,
Anataka kutetea wanawake.
karibu.
kwa sababu siku zote wanasema kila mpamba ngoma huvutia kwake.
Ndio.
Na isitoshe, mwanaume kama mwanaume huwa ni mwepesi wa kufanya jambo ndani ya ndoa, aidha ndani ya nyumba, kwa sababu yeye ndo anakuwa mwanzilishi.
Mm.
Sababu mimi ni mwanamke najua, na ndio maana huwa wanakuwa ni wadhaifu kupeleka ripoti nyumbani, umeona eh?
Mm.
Kwa sababu wanajua watendayo. Lakini pale
Nani udhaifu ndo nani?
Subiri.
Udhaifu ndo wanawake au?
Wanaume.
yaani sababu inakuwa ni mwanaume, umeona.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu sisi tunakuwa tuna shauku, tunakuwa tuna hofu fulani, umeona, yaani sisi moyo wetu ni mdogo sana, umeona, na ndio maana kile kilichoumbwa kwa mwanaume kile kiko hivi, kwa sababu wenyewe wanaume wamepewa uvumilivu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Na pamoja na kuwa kama mmepewa kile kitu kwa niaba kwamba ni uvumilivu, lakini mnakuwa ndio chachu, yaani ndio chanzo cha sababu. Na ndio maana sisi wanawake kulingana na hali zetu na hofu zetu na moyo wetu mdogo huwa tunakimbilia upande wa pili.
Hapana.
Na sio kweli, sio
Mm.
Ndio hivyo, ukweli ndio huo.
kweli.
Mimi ndio ninachokwambia.
Yaani mimi
Yaani ukifuatilia kiundani ukweli ndio huo.
Eh,
nitaka kuzungumzia hivi pale pale ambapo amesema dada kwamba wanaume wao ndio asilimia kubwa wa chanzo cha matatizo ndani ya familia.
ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo basi, mwanamke pale ambapo anapata tatizo huwa anakimbilia ukweni akitegemea kwamba kule matatizo yako yanaweza kufanya nini yakaisha au yakamalizwa.
Mm.
Na wanaume huwa hawaendagi ukweni kwa sababu wao kwanza ndo chanzo.
Mm.
Sasa utaenda kushtaki nini huko ukweni kwako?
Unasikia wanapotokea wanawake. Kwa hiyo matatizo yote yanayotokea kule mbilini chanzo ni wanaume, au sio?
Eh, eh.
Asilimia kubwa, asilimia kubwa.
Sio kweli.
Lakini kuna kitu ambacho utakuta mwanaume mwingine anakwambia mimi sitaki kikao cha aina yoyote, chochote kinachotokea hapa mmalizane wenyewe.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa kuna mengine yanazidi, kwa hiyo hamwezi kumalizana wenyewe, unapeleka labda mashtaka kule ukweni kwako, anaitwa mume wako, mume wako ashakwambia hataki kikao, hawezi kwenda, Alafu
Mm. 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 Ehe.
kuna wanaume wengine ukimwambia
Ndio.
Kwani ndo kakuoa? Nenda kamwambie.
nenda kamwambie, kwa sababu anajua.
Lakini ikumbukwe pia mwanamume si tu kwenda kupeleka changamoto kule ukweni anashindwa, lakini mwanamume ndio wa kwanza kutatua matatizo ya ukweni, ikiwemo kutokea jambo la msiba, ugonjwa, kama ana chochote pesa, yeye ndo anapigwa simu, aidha anakuwa wa kwanza kufika na kutatua ile shida na kuja kuleta mrejesho, mke wangu nimefanya moja mbili hivi, pia amlioni.
Sio wote, sio wote.
Na swala lingine katika kuongezea hapo hapo, kuna mambo
Sio wote.
Ndio,
mengine yanatambulika, alafu kuna mambo mengine ni ya aibu zaidi.
ndio,
Huwezi kutoka tu hapa, mfano kuna changamoto fulani nyumbani, mfano nyinyi mnatuambia kwamba sisi nafsi zetu mbovu, kwamba hatuwezi kwenda kuongea nyumbani, au sio bwana?
ndio,
Changamoto ya mke wangu kushindwa kusonga ugali, sio mpaka mimi niinuke hapa mguu mosi pili mpaka ukweni niende nikashtaki kwamba mmenipatia mke ambaye hajui kupika. La hasha, kuna baadhi ya vitu vingine nitarekebisha mimi mwenyewe, lakini nyinyi hapa leo umezoea unapewa 500 300, kesho ukipewa 200 ya maemezi hapa au ya kuemea, kesho kutwa nitasikia mtaani kwa Masakina, kwa Maadija, kwa kina Shuza, sio kwa kina nani, wote
mm, mm,
Sasa hayo mambo mengine kwamba tunaongelea kwanza.
watajua mambo mengine wapi.
Sasa ndo kuna mambo mengi. Kwa mfano, umeshamfumania mume wako mara mbili ama mara tatu, eh?
mm, ndio.
Ili shtaka unaona kabisa mimi hapa hili haliwezekani.
Umemfumania na mwanamke mwingine au anafanyaje?
Mwanamke na mwanamke umemfumania na mwanamke mwingine.
Kufumania kuna aina nyingi.
Kaka, maana kubwa,
Ndio.
Sasa
maana halisi ya samani kidogo, maana halisi ya kufumania kwa haraka haraka sisi wa Afrika tunamaanisha kwamba ni kumfumania akiwa na mwanamke.
Eh. Aha, sio mi baba maembe ya mtu sawa.
Ah, hiyo sio kufumania hiyo.
Tuendelee. Tuendelee.
Sasa unakuta hapo ndo kuna changamoto, unaelewa?
Mm.
Mwanaume anakubali kwamba anajifanya anakubembeleza, sijui mtaki anarudi tena
Mumeo ataona kama umemdhalilisha.
Of course, huyu mama yuko sahihi. Kwa nini unidhalilishe upeleke mama yangu ukweni wakati mimi mwenyewe nipo?
Ah ah. Mimi hilo nakataa, hilo nakataa. Kwa hiyo kumwambia mama yako madhaifu yako na kudhalilisha, nikienda kumwambia mama yangu, je, itakuwaje?
Aibu kubwa ukweni.
Kwa mama yako sijakudhalilisha kwa sababu mama yako anakujua toka uko mdogo. Nimekudhalilisha kitu gani hapa?
Naomba nimnukuu msomi mmoja ambaye anaitwa Dr.
Ndio.
Livingstone. He said,
Ndio.
Yes.
Ndio.
but for the time being is now gone, ameshafariki tayari.
Ndio.
Incomprehensible can be comprehended, otherwise wouldn't meditate upon it. This means that when you think something experientially and ending up by concluding that it's impossible, that's the sign of its possibility. Kwa nini ufikirie kitu na uifikie hatua kwamba akili yako iseme kwamba hapa ndo imefikia mwisho wa kufikiria? Ndio maana wanawake, kwa sababu vichwa vyao ni vya kuku milele, vibebi mzigo, kwamba vinachukua maelezo yetu mafupi na vinapeleka ukweni.
Mm. Mm.
Tatua changamoto zako wewe mwenyewe, kwa sababu mimi ndo nilokuoa, ni babangu ndo amekuoa au mama yangu shangazi yangu ndo amekuoa. Ananikata, unasikia?
Mhm.
Imemchoma hiyo, imemchoma. Ananikata imemchoma.
Haya, ehe.
Sikiliza nikwambie kitu Sultani.
Ndio.
Unajua kwamba yani nyie wanaume, yani ukisema kwamba unataka, yani nyie tukifanya sisi makosa, sisi wanawake tukifanya makosa, mnapenda sana kuliweka jambo lakshi lakshi, yani liishe hivyo, yani msiende huko ambako mnataka nyie kwenda. Lakini ashumu kwamba mimi wewe ndio, kwa mfano labda kama nilivyosema dada pale, wewe ndio umenifumania mimi. Hivi kweli wewe utakubali mambo nisiende hata wewe usiende hata kwa wazazi wangu?
Inategemea. Inategemea nimekupataje na nimekupenda kiasi gani. Kama nimekupenda kwa shinikizo la wazazi wangu, yani tutakwenda huko kwa wao ndio wamesababisha. Nitawaambia mnaona mzigo mnaoletewa, lakini kama nilikupenda mimi mwenyewe nitakubeba vile vile kama Harmonize alivyoimba, nitaubeba hivyo hivyo msalaba, nitakwenda nao hivyo hivyo mbele ya safari. Kwa nini niende nikadhalilisha familia yangu bwana? Kwa hapa kitu tunachojaribu kusema, wanawake punguzeni umbea.
Mimi naomba kusema hapo, ukimwona sasa nikwambie kaka Sultani, ukimwona mpaka mke wako ametoka anakwenda ukweni kwake kuzungumza mambo ambayo unamfanyia, yaani hapo yamemshinda kiasi kwamba yani amevumilia.
Ah, ni umbea.
Kwa mwanamke anayejitambua, amevumilia mpaka ameamua kwenda ukweni, amechoka. Kwa hiyo
Amevumilia mpaka amekwenda ukweli, amechoka.
yes.
Asante mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kudadavua katika kipindi hiki bora kabisa cha Gumzo la Ndoa, na leo Gumzo la Ndoa na moto kweli kweli. Tunaendelea kudadavua na kusema kwamba changamoto ya za ndoa, lakini pia maisha halisi ya ndoa, mnapogombana mnapeleka ukweli. Mimi nizungumze labda kwa ufupi asili ya mwanamke kujawa na pumzi na kutoa pumzi. Kwa maana anapopata jambo, sisi wakina baba ama wanamume, ukiona mwanamke amekasirika, amemkosea ama mmekoseana, basi salama yake lile kosa alisema. Issue anasema wapi na kwa nani. Kwa hiyo kwa kuwa mwanamume ndio kiongozi wa nyumba, kichwa cha familia, lazima utengeneze mazingira sahihi inapotokea kosa, umemkosea au mmekoseana, mkeo apate nafasi sehemu ya kupumua, ya kutoa lile. Akizungumza likiisha, maana yake hasira zimekwisha.
Mimi naomba niongee.
Kwa hiyo la kufanya ni wewe kutengeneza mazingira, mkeo na familia yako, umtrain wapi, yani umweke, umcontrol kwamba hakikisha kuna mtu ambaye unahisi huyu yeye atamwamini na kutoa dukuduku lako bila kudhalilika.
Ndio maana kuna washauri wa ndoa.
Ndio.
Mimi ningependa kuwashauri wanaume wote kwenye hili.
Ndio.
Ukitengeneza familia yako kwa staili fulani itakuwa hivyo hivyo. Kwa mfano, mke wako ukijua kabisa hapa leo nimemkosea mke wangu, mfuate, muombe msamaha.
Ndio. Mm.
Kwanza mpe kwanza nafasi ya kuongea ili mradi atoe pressure yake ambayo ipo.
Ndio.
Akishaongea yale ambayo anayahisi, kiri kosa kama umefanya kosa, alafu omba msamaha.
Mm.
Hapo mtaenda vizuri.
Okay.
Kwa kuwa ni mchawi msamaha.
Mchawi ni umpe muda wewe kujielezea na nini anataka, alafu umuombe msamaha, hapo mtakuwa mmemalizana.
Sasa kuna wanaume wengine hawataki kuomba misamaha, wanakuwa wagumu, wabishi.
Hilo ndo tatizo. Hilo ndo tatizo.
Akirudi labda akakuletea labda embe, kakuletea kidoti cha kanga,
Mm. Ndio.
Amekuletea ili anajua labda
kakuletea mke wangu, bwana, hii hapa hii, labda utanunua kitu unachokitaka, hela kidogo hii hapa.
Mm.
Yaani wagumu sana kuomba misamaha. Misamaha yao wanatumia kwa staili hiyo kwamba hawataki kupiga magoti kusema mke wangu. Sasa mwanamke bado anakaa na kile kitu kwamba kweli sawa, ameniletea hivi vitu, ananijengea nyumba.
Mm.
Kuna mwanamke mwingine anajitambua, anasema huyu anataka yaishi, lakini kuna mwingine anapokea vitu
Mm.
Na matatizo na bado anataka msamaha. Kwa hiyo hapa sasa wanaume muangalie, kwa sababu huwezi kumletea vitu. Kuna wanawake wengine ni wagumu kuelewa. Huwezi kumletea vitu wakati hujamuomba msamaha. Vitu atachukua na bado makelele ndani ya nyumba.
Yeye anahitaji msamaha.
Ndio maana yake hivi mke, subiri nikuulize kitu kaka Sultani.
Sana kuomba msamaha.
Subiri nimuulize kaka Sultani.
Misamaha iko aina nyingi. Kwa mfano, unaweza ukajisumbua ukaleta vitu vingi ndani. Umeleta hichi, umeleta. Lakini labda umekuja huko umepiga goti, mke wangu nimekosa, au licha hata kupiga goti unamsogelea tu labda hapa unaweza ukambusu, mke wangu nimekosea, naomba
Ukampeti
Sasa nitambusu vipi mtu ana hasira katuna hivi kama
Nataka nikuulize kitu kaka Sultani.
Sasa wewe ndio unamtafutia njia. Wewe ndio
Naomba nikuulize kitu kaka Sultani.
Kwa mfano umetoka huko. Sijasema lazima sio magoti.
Hata ukamtoa out.
Au unaweza tu bwana, umeona labda umeona mtu kakasirika, unaenda hata sikioni unamchumu, bwana mke wangu nimekosa, naomba unisamehe. Umeona? Kwa hiyo pale sasa kitendo cha kusema msamaha, umemsogelea, umemuomba msamaha, sasa yeye anaanza kutulia. Yaani hata kama alikuwa na moyo mgumu kiasi gani, pale anaanza kutulia. Lakini hapo itabidi tu umuelewe mume wangu. Kwa hata kama ataonyesha vile vihasira vidogo vidogo ndani ya wiki tu anakaa sawa.
Naona eh?
Kaka Sultani, naomba nikuulize swali. Ikatokea mke wako amekuchiti. Ikatokea mke wako amekuchiti. Huo ni mfano.
Mfano ulio hai.
Ikatokea nanilio mke wako amekuchiti. Sio maana yake? Asipokuomba msamaha wewe utamuelewa. Akiwa tu anakuletea leo kakuletea kiepo, leo kakuletea kinini, utamsamehe bila yeye kukuomba msamaha? Ah, ndio hivyo hivyo na sisi tunavyojisikia.
Umelifanya wewe
Lakini kosa kubwa wakati huo kafanya mke wake, akifanya mke wake ndio kosa kubwa.
Mwanaume hilo sio kosa kubwa.
Ah, si mfano.
Yaani hilo sio kosa kubwa.
Mfano nyinyi dada zetu mnaelewa kwamba kuna dini zingine, mfano dini ya Uislamu, au sio bwana, kwamba watu wameruhusiwa kuoa mpaka wake wangapi?
Wanne.
Ndio. Sasa cha ajabu, au itakuwa ni mada nyingine. Cha ajabu wewe dini unaijua na mumeo labda akakwambia anakwenda kuoa, lakini bado
Sasa
Kwanza dini inasema mpaka mke wako akubali.
Sio kwamba kwa sababu wanaume wanaoa wake wanne kwa dini ya Kiislamu, yaani kuna taratibu fulani.
Dini inasema mpaka mke wako akubali.
Na hapo tutamleta ustadhi kwenye kipengele hicho cha wake wanne, dini inasemaje? Kwa sababu sisi si wajuzi sana wa haya mambo, tutamuita mahususi mhusika mwenye kuchambua hilo la wake wanne kwenye upande wa Uislamu. Lakini sisi tuzungumze in general kwamba changamoto zetu pamoja na mambo mengine tunashauriana tumalize kwa kuombana msamaha. Lakini mimi ni shauri kitu, misamaha ina sehemu sahihi, mahala sahihi, siku sahihi na wakati sahihi. Mkiwa wote mna tempa, msamahani hapo haiwezi zikaweka. Lakini chumba unacholala kina kitanda, aidha umeweka katikati au pembeni. Kitanda kina matumizi mengi, lakini pamoja na kupanga maisha, lakini pia na kuombeana misamaha. Hebu tutumie vizuri kitanda chetu tunacholalia, baina wewe na mkeo, mimi na mke wangu, tutumie kumaliza migogoro yetu badala ya kutanguliza kwenda kuropoka ropoka mitaani. Kwa hiyo nashauri wanandoa watumie sana kitanda kumalizia migogoro.
Naomba nikazie kwanza Kwa sababu katika msamaha kati ya mke na mme, msamaha wa kila siku pasipo mabadiliko ndani ya nyumba, hicho sio, yani hakuna kitu.
Ndio. Ndio.
Umeona eh? Na isitoshe katika nyumba mke na mme, kwa nini msijenge urafiki? Najua katika urafiki ule na msamaha ukiwepo ndani kuna jambo fulani huwa linatengenezwa pale. Ila kukumbuka kwamba naomba msamaha na kuwa makini kurudia rudia jambo hilo, ndio chanzo na sababu kubwa ndoa nyingi kuvunjika.
Mimi nilikuwa nataka niongezee hapo kwenye swala uliloliongelea.
Ndio.
Kwanza ndani ya nyumba mume na mke wanatakiwa wao wawe ni mume na mke, ni mtu na mpenzi wake, ni mtu na rafiki yake, ni mtu yani ndio awe mtu wako wa karibu. Kwa mfano, naweza nikajitolea mimi mfano. Mimi hapa mume wangu ndiye rafiki yangu. Mume wangu ndiye mbea mwenzangu. Mume wangu ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo hata nikiwa na kitu, yeye ndio wa kwanza kumwambia. Nikiwa na tatizo, yeye ndio wa kwanza kumwambia. Kwa mpaka inafikia hatua mimi kwenda ukweni, Yaani sijui itakuwaje mpaka mtafikia kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo cha kwanza itabidi muwe na mahusiano kwamba yaani ukaribu, kwamba sometimes na kama napiga story. Unajua wanaume wengi huwa hawapagi wake zao muda wa kukaa pamoja. Mara nyingi
Sio wote.
Asante. Nukta ya kwanza ya kipindi chetu tunakimalizia kwa kusema changamoto zetu tumalize sisi wenyewe, lakini nukta ya pili ya kipindi hiki ni maisha ya mke na mume na familia, kwa maana leo tumeshuhudia baadhi ya familia, hasa watoto wengi wamegeuka kuwa wahalifu, panya road. Hii wanasema tatizo ni nini? Changamoto ni maisha, ni maelewano baina ya mke na mume, ama malezi wanayomlelea mtoto hayako vizuri, ama ni kitu gani? Unakuta wakati mwingine mtoto anakosea, baba anamgombeza, mama anakasirika. Unakuta wakati mwingine mama anamchapa mtoto, baba anakasirika kwa sababu tu anaonywa mtoto. Aidha bibi wa mtoto anakuja juu, msinichapie mjukuu wangu, msinifanyie hivi.
Hiyo ipo sana.
Hapa mnatengeneza nini? Ndio tunakuta watoto wanakuwa watukutu, kiburi na wengine kuenda kwenye makundi ya ajabu.
Ndio. Kweli kabisa.
Tunafanyaje kuchanganua, kutatua tatizo hili la wimbi la baadhi ya watoto kuwa kinyume na maadili ya Kiafrika ama ya kibinadamu?
Kwanza kabisa kwenye swala hilo hapo, wakati wa kuwalea watoto zetu, ushauri wangu mkubwa ni kuwaweka watoto kwanza karibu na imani, yani za kidini.
Ndio.
Kwa mfano kama mtoto wako ni Muislamu, basi jitahidi kumpeleka madrasa, kwa sababu kule atafundishwa vitu mbalimbali ambavyo vitamjenga yeye, hata kuwa na hofu kufanya vitu vibaya.
Ndio. Ndio.
Na pia na mashuleni pia huwa inasaidia sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikafanya watoto wetu kuwa katika maadili mema.
Nafika leo.
Ni kweli, hata mimi pale kuna jirani wetu mmoja ana watoto wake, yani wale watoto ni watukutu sana, lakini usithubutu kutoa hata neno hili, yule mama anafuata tena, anakwambia maneno makali, anakwambia akidondoka akifa huyu utamzika wewe wa kwako.
Ndio. Moja. No.
Sasa yani jamii tunayoishi sasa hivi, binadamu wa sasa hivi ni tofauti na zamani, kwa sababu zamani kama ulivyosema kaka kwamba watu mtoto akifanya kosa mtu yoyote anaweza, yani yule mtu anayemuona pale anafanya makosa anaweza akamwadhibu.
Akamwadhibu.
Lakini kwa sasa hivi mzazi ndio kama hivyo, mzazi anakujia juu, unamjua shida yake huyo, unamjua anaumwa magonjwa gani, unajua nilimpataje?
Ndio.
Sasa nakwambia yule mtoto huyo akifa utamzika wewe na utamla nyama, mimi namtaka mwanangu yule yule. Sasa utakuta hapa ndio tunashindwa namna ya kuwajenga watoto wa kuwalea vizuri, na hata mashuleni pia walimu wanafanya kazi zao vizuri tu, lakini utakuta mtoto mmoja akichapwa akienda kushtaki kwa mzazi wake, mzazi anakuja,
Ndio. Ndio.
Tena juu juu.
I see.
kwa nini unanifungia mwanangu?
Anataka kiunoni.
Kwa nini unamchapa huyu? Kosa lake kakosea nini? Si bora tuitane.
Ndio.
Sasa mwalimu ana muda kukuita wewe mzazi? Wakati mwalimu ndo anakaa muda mwingi sana na mtoto wako, anamjua madhaifu yake yote.
Ndio.
Wewe unakaa naye muda mchache sana, lakini hapo hapo mzazi utakuta anaenda kidedea kabisa, anasimama anasema sikubali, twende huko huko shule. Akifika shule anajaza watu. Mzazi wa fulani kaja kushtaki mtoto wake kachapwa, kavimba kidole kidole. Sasa ingekuwa wewe ndo sasa ndo mwanao ndo kafanya hilo kosa, unamuona, usingemwadhibu mbele yako, ungemwacha. Sasa utapomwacha unatengeneza watoto ndo vizazi hivi, panya rodi,
Naam.
Kingine cha kujazia,
panya buku.
Kingine?
tukiachana na mada ya dada pale, mada ya kuongezea, watoto wengine wanaharibika kutokana na wazazi, kama baba na mama.
Ndio. Sawa. Ndio.
Yaani mfano baba na mama wameishi, baadaye wakaja wakatengana, pale wale watoto wale wanakuja kuwa na makundi tofauti tofauti kutokana na pande mbili zinavutana.
Ndio. Nukta.
Ehe, huyu atakwenda kwa baba, huyu atakwenda kwa mama. Kwa hiyo inajikuta mtoto aelewe aende wapi. Mwisho wa siku mama kaolewa na mwanaume mwingine, baba kaoa mwanamke mwingine.
Mtoto yuko kwa shangazi, kwa hiyo shangazi anamlea mtoto, sivyo ndivyo? Mtoto yuko kwa bibi.
Mara kwa bibi.
Ehe, unajikuta mtoto mwisho wa siku alikuwa ni wa dini, alipelekwa naniliu madrasa au alipelekwa kanisani kufanya hivi, alikuwa na dini yake, baadaye anakuja kuwa mvuta bangi, kuwa hivi. Kwa hiyo na sisi na pia ni wazazi pia tunachangia watoto wetu kuharibika.
Pamoja na jazia Na kwenye kujazia na wapingeni nyote nyinyi. Kuna kitu mnakisahau.
Kitu gani hicho?
Nimewasikia tu huyu ameleta habari za shule, huyu ameleta sio habari za dini msikitini kanisani, huyu sio ameongelea kitu gani, kuna kitu mnakisahau.
Kitu gani hicho? Tukumbushe.
Naanza kugusia kwanza swala la shule. Nyinyi nyote hakuna asiyejua kwamba shuleni watu wanatoa, walimu wanatoa 25% za kumtunza mwanafunzi.
Ndio.
Kwa sababu licha ya masaa kadhaa ya mwalimu kuwa na mwanafunzi shuleni, lakini pia mwanafunzi anakuwa na muda mrefu sana nyumbani. Haina maana kwamba atakuwepo nyumbani kwa sababu labda yuko na mama, labda mama ni mfanyabiashara.
Ndio.
Huyu mtoto ana makundi yake yanayomzunguka. Sasa tunachukua zile 25% za mwalimu anazompa. Haya, tunakuja katika hizi 75%.
Ndio.
Alafu baadaye mzazi huyu anakuja kuleta lawama kwa mwalimu, kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Nitatoa mfano kidogo. Kwanza mambo ya kusema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, wakati mwingine napinga hilo.
Ndio.
Inawezekana labda hao wahenga wakati wanatunga hii misemo kuna namna walikuwa wamevuta maro kidogo, yani wamevuta moshi. Umeelewa kidogo kwamba wakaja na kitu kama hicho, kitu kama hicho.
Kwa jina lingine msuba.
Sasa jambo ambalo naweza nikawaeleza, mimi ni miongoni mwa watoto ambao siwezi nikawaita maadui, lakini ilikuwa tathmini za watu kwamba walikuwa wakimwambia mama, kwa sababu mimi nimeelewa sana na mama wakati mdogo sana, au sio bwana? Huyu dogo, wewe ukifariki udogo atakuwa na maisha ya tabu sana, ama wewe ukiwa hivi huyu mtoto atakuwa na maisha hivi, lakini sio hivyo. Tukaja katika mambo yetu ya sanaa, watu wakasema kwamba watu wanapokuwa wasanii kwamba wanakuwa walevi, wanakuwa wasio wavuta bangi, sio wahuni, sio kweli. Unapoamua kwenda katika makundi fulani na akili yako ikikutuma huko, ni wewe mwenyewe. Nimeishi na watu wanavuta bangi, huyu yuko na bilauri ya bia au ya pombe, na mimi niko zangu simple, na muda wa swala nikisikia adhana mimi huyo msikitini. Na vishawishi sio kwamba vipo, kwa mwanangu piga piga pombe na nyama uone mwili utakavyojengeka huo. Kwa kitu unachojaribu kumaanisha, kitu unachojaribu kumaanisha, hata Mwenyezi Mungu kashaongea katika vitabu vyake kwamba kakuumbieni njia hizi na kakupeni akili ya kutathmini, uchague wewe kumshukuru au kumkufuru. Sasa ukishamkufuru kesho kiama uanze kusema Mungu, unajua wewe ni Mungu, ungeamua ni wewe tu mwema, ningekuwa mwema. Kuna kitu cha namna hiyo. Alafu moto si utakosa watu. Kwa hiyo hao watoto wenyewe ndio wale wale tu, mtoto anakuwa zake haambiliki, ndio hivyo. Huwezi kumlaumu mzazi hapo.
Sawa, lakini pia wazazi wanachangia.
Wanachangia kwa sababu si wamewazaa.
Kwa sababu kwa mfano wazazi mmeishi vizuri, wazazi mmeishi vizuri mwanzo mpaka mwisho, mtoto anakuwa yani hamjatengana. Tunaachana na wale wazazi ambao wana maisha mazuri. Tunakuja wazazi ambao wana maisha ya chini chini, hamjatengana, hamjawa tofauti yoyote wazazi. Mtoto hawezi kwenda kwenye makundi kama haya, lakini mtoto ataenda kwenye hayo makundi.
Anaweza kwenda hata kama wanalelewa na wazazi wawili.
Nimekuzwa
Hilo jambo linawezekana. Ni muda mwingine nakuwa ni unaweza kumlea mtoto wako kwa mazingira mazuri, lakini yeye mwenyewe
Inawezekana kabisa.
Kama alivyosema kaka,
akafanya nini? Akaamua kufanya anachojisikia. Kuna wengine wamelelewa kwenye familia
Lakini mada, kuna mada nataka nichangie, tutaileta siku nyingine kuhusu hawa watoto, mambo wanayofanya. Utakuta mzazi anajitahidi, anamlea katika maadili mazuri, anafanya kile kitu ambacho mtoto anachostahili kufanyiwa. Lakini pia hapa hii mada tutakuja tuizungumzie siku nyingine kwa sababu ya wakati na mada tuliokuwa nayo leo. Pia jamani, tuangalieni, sio kwamba kila mtu aliye unaishi maisha ya chini, unaishi maisha ya juu na familia yako iko vizuri tu, haijalishi umekosa umepata, lakini kuna macho ya watu, kuna wanasema husda. Utakuta mtoto utakuta mtoto yuko vizuri, utakuta mama fulani tu mtaani akasema yule mtoto yule, yule mzazi yule anajifanya analea sana watoto wake vizuri.
Ufisadi.
Kwa hiyo jamani, kuna husda, kuna choyo, kuna mapepo.
Kwa tumuombe Mungu sana.
Tumuombe Mungu sana kwenye vizazi vyetu. Hiyo mada tutaeleza siku nyingine, nimegusia tu kwa leo.
Amina.
Okay.
Tuendelee na mada nyingine.
Hapo umeongea hapo, kaongea kama watu 1000.
Dada ndo alikuwa mezani. Wewe ndo ulikuwa unaongea.
Asante. Asante katika mada nzuri kabisa katika nukta hii ya malezi, lakini pia nataka kuchangia jambo hapa.
Ndio.
Sisi wazazi, aidha uwezo tunao ama hatuna uwezo, na desturi kwamba watoto wa kiume wanalala pale, watoto wa kike wanalala pale, lakini kuna desturi wanakuja wageni, aidha upande wako au upande wa wenza. Tuna desturi ya kusema watoto hawa wa kiume chumba chao kile, watoto wa kike chumba chao kile, lakini kuna wageni wanakuja, aidha rafiki yako, ndugu zako upande kikeni wa kiumeni, wamekuja kama ni familia kwa ndugu yao. Kuna desturi kusema ndugu wa kiume wakalala na watoto wa kiume, Ndugu wa kike na watoto wa kike. Ni nzuri kwa maana zamani huruma zilikuwepo, utu ulikuwepo na ubinadamu ulikuwepo. Lakini kwa sasa nashangaa baadhi ya watu ambao unakwenda kulala na watoto wako kule, baada ya ugeni kuondoka, mtoto wako kashaharibika, awe wa kike ama awe wa kiume, na unakuta ameharibikaje, mazingira tofauti tofauti, mwingine kaharibika hivi, mwingine kaharibika tabia.
Kiume.
Kumbe wakati wanapolala kuna maneno wanazungumza, wanashawishiwa, wakati mwingine wanaenda mbali, wanafanyia vitendo viovu kwa siri pasi na kujua, na anatishwa kabisa asiseme kwa mtu yeyote. Kwa hiyo wazazi tuangalie hili, tuliangalia hili kwamba mgeni akija alale chumba chake kama mgeni, usimchanganye na
Na
Na watoto.
watoto.
watoto la chumba hamna, basi unaenda kumwombea hata kwa jirani.
Yes, kuliko mwanao kumchanganya changanya kwa wageni. Lakini lingine zaidi, kuna ndugu wa mume ama ndugu wa mke. Imana wako mawifi, wapo mashemeji, wapo mama wadogo, mama wakubwa. Wapo baadhi hawatakii mema maisha yenu ama ndoa yenu, lakini wapo baadhi wanapenda maisha yenu yao. Wapo baadhi wanaona husda na wanaona vijicho juu ya ndoa zenu. Mke na mume, msipokuwa makini kwa ndugu hawa, baadhi ya ndugu, lakini mtajikuta ndoa yenu inakwenda mrama. Kwa hiyo tunawaambia nini mawifi na mashemeji juu ya kuingilia hizi ndoa? Maana ukisema kwenu hapa nyumba ipo, umeua chumba hata sijapangisha hapa. Yaani unapeleka shtaka au jambo mwingine hata hujapeleka chochote, wamesikia tu.
Mwingine anasema huyu mwanamke wako sasa hivi mbona kama sio yule wa zamani, bora tu urudiane na yule.
Na ni kweli zamani ilikuwa mazoea yamesimama, sasa hivi yamelala, sio kama zamani.
Tayari utofauti upo.
Utofauti upo. Sasa nyinyi mnasemaje kama sio kama wa zamani? Ama wanamaanisha kitabia?
Yaani unakuta mwanaume mwingine alishawahi kuishi na mwanamke mwingine wakaachana, ameoa mwanamke mwingine.
Ndio.
Familia sasa inaanza kusema bora kiumeni.
Kiumeni yule.
Bora yule mke wake wa kwanza bana, huyu hata hafai. Majungu yanaanzia hapo. Tena ukute hasa sasa wamezaa sasa, ndio unakuta familia ya kiumeni bado inashirikiana na ile na yule mwanamke sasa. Yule mwanamke sasa anajikuta kama vile anatengwa. Vitu kama hivyo vinatokea, lakini kama mwanaume anakuwa na msimamo na familia yako, vitu kama hivyo hawezi kufanya nini? Hawezi kurudisha familia yako.
Haiwezi kutokea. Ni kweli.
Mfano wewe mwanamke yamekukuta hayo, unachukua hatua gani?
Mimi kama mimi nitadili na mume wangu kwa sababu naamini kwamba hao wengine hata kama wanayo nafasi ila hawana nafasi kubwa kwenye maisha yangu pamoja na mume wangu.
Sawa, ila wewe mume wako awe anakusikiliza. Kwa sababu kuna wanaume wengine wanapenda sana kusikiliza ndugu zao.
Ukiona hivyo hakupendi.
Na hiyo ndio shida.
Sio kwamba hakupendi,
Anakupenda aswa, lakini kwa mama yake ako hoi, kwa dada yake ako hoi.
Ndio.
Unajua nini maana ya upendo? Nahisi ungelijua hilo neno, ukubwa wake na uzito wake, usingeongelea hayo maswala.
Kwa hiyo sasa unataka akupende kumzidi mama yake.
Sijasema hivyo, ila kwa mfano nimekaa ndani na mume, sisi wenyewe familia yetu, alafu mama yake akaingilia, hana nafasi ya kuingilia familia yangu mimi na mume wangu, kwa sababu ile tayari ni ya kwangu.
Sasa
Akiwa yeye na mama yake ni familia yao wao, ila kwa kwangu ile ni familia yangu mimi. Kwa hiyo tuweze kutofautisha hivi vitu. Sitoruhusu familia yangu iharibu ndoa yangu, wala sitoruhusu familia ya mume wangu iharibu ndoa yangu. Kwa kila mmoja ataplay part yake.
Hujakutana na mawifi wanaojua kuharibu ndoa, na hujakutana na mashemeji wanaotafuta sababu tu, yani sababu tu, imradi si sababu, imradi tu amegombana na shemeji, kaja kaka, mimi shemeji simuelewi bwana.
Mawifi.
Yaani huyu shemeji mimi simuelewelewi, kwani umemtoa wapi huyu? Yaani bila sababu ya msingi.
Ukitaka kuishi vizuri na ndugu, yani usiwape muda wako sana, unawapenda ila usiwape muda wako. Kwa mfano, unaweza ukakaa hata miezi miwili au hata wiki mbili, ukaenda kuwatembelea, ukawapelekea zawadi, ukaondoka. Ukiwapa muda sana, watakujua sana na watapata muda wa kukuongelea sana.
Ukiwapa muda ukasema mimi kila mwezi naenda kwa mkwe wangu, au mimi kila baada ya siku fulani naenda kwa mkwe wangu, anajisikia. Ushawahi kuvisikia hivyo vineno vidogo vidogo bila sababu tu vinatokea.
Umewapa muda, kwa nini unawasikiliza sasa?
Kuna baadhi ya kina mama au baadhi ya wanandoa, hasa wanawake, wanaume tukiwakosea kidogo, hasira yake anahisi, na hasa Mwanamume mwanamke akihisi kama mume wake kama kuna mtu anatoka toka naye, yani anahisi hana uhakika, basi baadhi ya wanawake au mwanamume naye anamaliza hasira zake, anatembea na shemeji yake mle mle ndani. Hili namna lionaje au mnalizungumzaje?
Huo ni ujinga.
Kabla hatujagusa hiyo.
Ndio.
Huyo anasema ni ujinga na wakati anajua mapenzi upofu.
Ndio.
Nakuja kwenye hoja hapa.
Ndio.
Biblia inasema kwamba upaswi kuwapa muda.
Ndio.
Usiwape muda wale watu. Sasa huo ni muda kama umepanga kwamba kila mwezi au kila Jumamosi nitakuwa naenda kumuona fulani. Vipi kama wale kina fulani wakifunga safari waje kwako, utawakimbia?
Kuna kuja kwangu, sikia kwamba kuna kuja kwangu, lakini sijui hata niongelee vipi. Unaweza ukaja kwangu. Hawezi kuja kukaa kwangu mwaka mzima, si ndio maana yake? Alafu mimi pia sio wengine, sio watu wa kushinda nyumbani, sijui unaelewa. Asubuhi nimetoka, nimerudi jioni, nimekutana na nyie, tumekaa mezani, tumekula, tumepiga story mbili tatu, tumeenda kulala, kesho yake asubuhi sipo nyie mmeshinda nyumbani. Muda gani tutakaa tupige umbea? Hivi unajua kitu gani ambacho kinasababisha watu wawe na mikoruzano?
Kuna kitu kimoja Waswahili wanapenda kukisema.
Kwa hiyo wewe kuongea na
kwamba hasidi hana sababu. Kaka endelea.
Kwa hiyo kukaa na mama mkwe au wifi yako kuongea ni umbea.
Wanawake huwa ulimi wetu huwa yani hauwezaki kujizuia eti.
Kuna mwanamke na mama yangu mzazi kama kwa mfano, kukaa naye kupiga naye soga ni umbea.
Inategemea tu tunavyovizungumzia.
Bana shemeji yangu kama unanisikiliza, muangalie ushemeji. Yaani kukaa na mama mkwe ni umbea.
Inategemea sasa.
Inategemea na hapana, inategemea na uhusiano wao. Ushoga upo.
Kuna ushoga ule mmekolea sana kwa mama mkwe.
Usinipinge. Ushoga upo.
Lakini nikifika namwambia hello mama mkwe nikupe. Tena sasa hivi simuiti mama mkwe. Ah mama sikiza Hello shoga.
Shosti. Nikupe ubuyu.
Ndio.
Kuna wale wanaume hapa tuzungumzie, na kuna wale wanaume ambao hawamtaki mke wao aende kusalimia kwenye familia. Lakini pia amtaki mama mkwe kabisa hata kumuona.
Yaani wako.
Kwa sababu anazojua yeye mwenyewe, aidha anahisi kwa sababu mama yako ni rafiki yako wa karibu na kuna binamu yako kule, ukienda mambo yatakuwa kadha wa kadha. Ikoje? Hebu dada Vo, kwa nini? Ni kwa nini?
Sielewi ni kuna damu vipi?
Ndio.
Lakini Yaani yani nisemeje?
Mvua hivyo hivyo.
Yaani mwanaume wa design hiyo wapo.
Ndio.
Tena nasema wapo kwa sababu mimi ninaye ndugu yangu ambaye anaishi na huyo mwanaume wa design hiyo.
Ndio.
Yaani sio binamu tu. Yaani hata umepigiwa simu labda na baba yako, sauti ya kiume, nani? Au yani sijui nielezeje yani. Yaani mwanaume wa design hiyo yani
anachunga mali yake, inawezekana kuna sehemu
sio shida kuchunga mali. Kwa sababu unakuwa umepitiliza kiasi kwamba huyu ni binamu yangu. Ni binamu yangu. Yaani ni wewe umenioa. Huyu binamu yangu mimi hawezi kuwa mtu wangu kwa sababu
anaweza.
Naomba nikwambie kitu.
Hapo
Hapo umenikumbusha kitu. Unajua kuna mabinamu wengine. Yaani sijui ndo anaongea kibinamu,
anataka kuongea ukweli.
Anakupigia simu.
Ndio.
Vipi? Uko poa? Uko poa, nimekumisi. Sasa mtu unajua vile mtu akisema nimekumisi, mtu mwingine anajenga kitu kingine. Kitu ambacho sio kweli. Lakini ukute ameshazoea. Ukute ni ndugu yako kumkataza vitu kama hivyo, unashindwa japokuwa sometimes vinakukera kwa sababu anaweza kuongea hivyo kuna mume wako. Alafu mume wako akaishi vitu vingine. Anaweza akwambia huenda huyo sio shemeji yako. Huenda huyo sio binamu yako.
Neno la binamu limekaa vibaya kutokana na wahenga wenyewe walivyolijenga. Kwamba wamesema
binamu
nyama
ya
tamu. Na ukikosa haramu.
Sasa wewe ukishaingia kwenye ukoo huo, kwa mfano ndio umekuta mashemeji wengine wana matani, utasikia wanamwambia bwana binamu kinyama cha hamu, angalia bwana. Kwa sasa mtu unakuta hii familia kumbe ndio iko hivi. Kwa hiyo ule mfumo wake wa akili unakuwa namna ile, anasema sio binamu yako, kwa sababu hakuna ubinamu wa hivi hivi. Binamu kinyama cha hamu.
Lakini sometimes mtu unakuwa haupo katika mawazo kama hayo.
Anasema kwamba hata kama lakini ukishaolewa inatakiwa kuwe na adabu fulani pale katikati. Huyu binamu hata kama kichwa chake kina mapembe awe na tathmini kwamba huyu tayari.
Je, tunamzungumziaje yule mwanaume ambaye ukitaka kwenda kwa mama yako hataki, au ndugu zake, ndugu zako wewe kuja kwako pia hataki?
Hicho nacho inakuwaje kwaje? Au wewe pia mwanamke,
Ni uchoyo.
Ngoja kwanza, inategemea.
wewe pia mwanamke kwenda hata kwao, sio
Kwa hiyo upo hivyo, maana
Sipo
nyumbani
amesema kwa
hivyo.
kwenu. Yaani wewe mwanamke uende nyumbani kwao wao, hataki.
Sawa.
Labda huenda na sababu. Kwa mfano mtu kakosakosa na nyoka, yani alikuja kwenu akakukuta kuna mtu ambaye hamuelewi na viashiria vibaya vibaya vinaonekana, lakini huku kwenye familia anahisi kwamba na unyasi akiugusa ni nyoka, kwamba mbona mara ya kwanza alienda kwao akapata 1 2 3.
Kwa kuongezea pointi ya mheshimiwa, mimi binafsi au sio bwana, nitakachokiangalia hapo ni ustrong alokuwa nao mke wangu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hao viumbe ni dhaifu. Anaweza kuguswa kidogo tu kama anajilegeza hivi uko anapokwenda.
Ndio.
Ni mfano tu uliokuwa hai.
Mfano kwa baadhi ya watu, sio wote.
Sisi tunaishi nao au sio? Tunaishi nao. Tunaishi nao.
Ndio, ndio.
Sasa inategemea, au sio bwana? Kwa sababu mimi binafsi napo labda ni mfano tu, tavivu lipo kwenye saumu.
Ndio.
Napo date na mtu, naangalia huyu mtu kweli ananipenda.
Ndio.
Lakini pia kwangu huwa ni mgumu sana kwa mambo fulani fulani.
Ndio.
Huyu nakuwa sina shaka naye. Kwa hiyo hata akienda zake huko kwa misomisondo kuburudika sijui wapi, najua tu huyu atajichunga.
Ndio.
wengine ni waigizaji. Kaka, yani umesema hivyo, yani yani subiri nikwambie.
Mimi ndo director mwenyewe sasa kwenye hilo chimbo. Ngoja nimalizie.
Kaka, hapo unajipoteza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanadada.
Subiri
Ndio.
Unaona?
Unaniambia kitu gani kaka? Unajipoteza.
Ngoja nimalizie.
subiri amalizie.
Kwenye hizo sekta dada yangu kuna kupretend.
Ndio. Ndio.
Utapretend ujuaje, lakini kuna nukta, kuna vumbi tu nitakugundua, na ile vumbi nitakayokugundua ndio uhalisia wako.
Ndio.
Unaelewa? Utapretend, hapana, usinipe 50,000 ya kusuka, nimekurudishia shilingi 45,000, 5,000 tu inanitosha kwa nauli ya kusuka, nitanunua mwenyewe. Nitakujaribu hivyo mara mbili, mara tatu. Kuna siku huko mbele nitakunasa.
Na mimi nakwambia hivi kwa kukujaribu.
Na imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako bwana katika vitabu vya
Sultani, sijui nikwambie. Nina ndugu yangu mmoja, sio ndugu, yani kuna mtu yani shi kumuonaga hivyo hivyo.
Aha.
Ndio.
Alikuwa na mwanamke, lakini huyo mwanamke wake alikuwa ni msichana mkubwa tu, alikuwa anasoma chuo. Huyo dada kwa kile kikutana naye akipiga piga swaga nini, demu anachomoa mazima, yani kila siku kila siku, naye mzee kila siku pale anaweka minoti, lakini demu ya nini?
Anachomoa.
Demu anachomoa. Kumbe demu ana mashikaji zake naye hata ameni ya mind wala nini, lakini akija mbele yake ana pretend kama vile mshikaji anamkubali kishenzi, lakini kwenye issue hapo ndo nini? Ndo anakaza. Kwa hiyo usijidanganye eti ukapata mwanamke sijui anakukazia, baba hapo upendwi.
Kwa hiyo
Yani labda ndio maana dunia pana, mtu mmoja hawezi kujaa. Nimeongea kwa kusudi ili nisikie mtasema kitu gani. Nyinyi si mnaongea kwa sababu nyinyi ni wanawake. Hapo nyinyi waga mnajipa moyo kwamba hulka yenu ni mmesahau kwamba nyinyi pia mmetofautiana.
Moja.
Au sio bwana? Nyinyi mmetofautiana bwana. Au sio? Mimi nina akili zangu, naweza nikawa mbumbumbu, alafu naweza nikawa sijakamilika. Au sio bwana?
Ndio.
Lakini pamoja na umbumbumbu wangu niliokuwa nao, kuna nukta moja ambayo hii ninaikamatiaga sawa sawa. Au sio bwana? Kwa hiyo unaweza ukakaa na mtu, basi ni mtu mzima, unaweza ukaenda sehemu ukagonga hodi ukakaribishwa hiyo kwa mjomba au shangazi. Ukakaa siku mbili ukajua tu hapa sio kwangu, acha tu mimi nifanye mpango niondoke. Sio mpaka uambie. Na wewe mwenyewe ukakaa tu ukaangalia ukasema hapa nina siku mbili tatu za kuishi, bado kuna furaha.
Ndio.
Au sio bwana? Sasa na maisha ya mahusiano pia yapo hivyo. Yes, ana pretend. Labda na mimi na pretend.
Hivyo hivyo.
Lakini si tunasukuma wiki.
Ndio.
Na maisha ya ndoa si yapo hivyo hivyo. Hakuna wanaosema tunaishi kwa sababu hao watoto eti.
Yai.
Na wanazeeshana.
Wapo, wapo, wapo.
Sasa ina maana kila mmoja wale kati ya wale wawili wanaishi kwa kupretend, au sio bwana? Kwa sababu ya mtoto.
Ndio. Kwa sababu ya watoto
Na wale ambao hawajabahatika kupata mtoto?
Sasa swali, hawa watu hawakutani kitanda kimoja?
Wanakutana, wanashirikiana.
Hawashirikiani? Sasa kwa nini wanaishi kwa sababu ya watoto?
Mimi naomba niongelee kwenye hilo swala hapo, umeona?
Uongelea au ujibu?
Nijibu, okay sawa.
Haya.
Unajua kuna watu wengine wanaishi kwa sababu ya mtoto, kwa sababu mtu anaangalia, mimi huyu mtoto, huyu mwanamke niliozaa naye huyu mtoto akiondoka, aidha ataondoka na mtoto wangu, ataenda naye kuishi naye huko anapopajua yeye.
Ndio.
Mimi nitamuonaje mtoto wangu? Unajua mapenzi kwa baba kwa mtoto, sijui unaelewa ehe. Na mama pia anawaza, nikiondoka na mtoto huyu mimi nitaenda kunyanyasika, huyu mtoto utakuwa ni mzigo kwangu, kwa sababu huenda mwanaume kipato chake ni kidogo. Kila anachokipata atatumia kula mle mle, yani unachokipata ukikitumia ndani ya nyumba na unachokipata ukakichukua ukamtumia mtu ni
Ndio. Ndio.
ni tofauti.
vitu viwili tofauti. Kwa mfano kwa siku umeingiza shilingi 2000. 2000 unaweza ukaitumia ndani kwako, ila huwezi kula wewe afu ukamtumia na mtoto. Huo ni uongo. Sijui unaelewa eh?
Kwa sababu kipato kiko chini.
Kwa sababu kipato kipo chini.
Yule mwenye kipato kiko juu nacho ikitokea hali hiyo inakuwaje?
Na pia wengine kwa wale watu ambao wana vipato vya juu, labda nizungumzie hivyo, akishapata Kwa sababu hawezi kuishi single siku zote, sio maana yake?
Ndio. Ndio.
Pale ambako ataachana na mwanamke wake, ina maana ataoa mwanamke mwingine. Je, yule mwanamke wake mwingine atakuwa anampa uhuru yeye kwenda kuonana na mtoto wake? Jibu ni uongo. Hata kama atakuwa anaonana naye, pia ataweza kusababisha migogoro katika familia yake.
Asante, ataweza kusababisha migogoro katika familia yake. Sasa nije kwenu kwenye swala la mwisho, tunaelekea mwishoni mwishoni kufunga kipindi hiki na tutoe sasa nini kifanyike juu, tutoe nini kifanyike juu ya kukabiliana na changamoto za malezi ya watoto, kukabiliana na ndugu pande zote mbili za kiume na kikeni, kukabiliana na changamoto zenu.
Ndio.
Nini kifanyike ili kumaliza hizi changamoto na maisha ya ndoa yabaki kwenye ndoa na watoto wapate malezi mazuri?
Kikubwa upendo, maelewano ndani ya ndoa.
Ndio.
Yaani kuelewana, kuvumiliana kwa shida na raha.
Ndio.
Yaani hapo maisha yatakuwa sawa. Na yaani mtaweza kuendeleza gurudumu lenu la maisha.
Ndio.
Hivyo yani. Yaani kikubwa upendo na uvumilivu.
Kingine hapo nikiongezea kwa dada kwamba unajua kwenye familia mkiwa mna upendo, hata kama mwanamke huwa anasemaga sana upande wa ukweni kwake, lakini akiwa yule mwanaume sasa akiwa anaonyesha upendo kwa mke wake, hata ile familia itajua kabisa mtoto wetu pale anafanya nini, anampenda yule mwanamke. Kwa hiyo na yenyewe inaweza ikafanya nini, ikaacha mambo yao kama walikuwa na husda pamoja kwa yule mwanamke, wakaachana na wao na kuungana na yes.
Na ndugu yao.
Yeah, cha kujazia hapo.
Ndio.
Cha kujazia hapo mimi nafikiri ni afadhali tu kila mmoja ajue nafasi yake. Hilo la kwanza, kujua nafasi yako kivipi.
Ndio.
Kuna ile kujishusha. Kuna mijitu tayari inajua tu, mfano mimi ni mume kwa ni mwamba. Au si bwana? Tunasahau kwamba wanawake pia wana nafasi zao. Wanawake pia wana nafasi zao. Sasa nikitumia hii kauli kusema hivi, mwanamke wangu akisikia hivi, anachukua nafasi ya kunifanya bwege sasa.
Ndio. Unakuwa mwanamume bwege.
Ananifanya sana bushoke.
Ndio.
Au sio bwana? So akishanifanya bushoke, si anajua mimi nampenda.
Ndio.
Ndio.
Yeye akili ya juu leo amekasirika, umechelewa kurudi. Nikikusema unanipiga, sio hivi. Anajua mimi nitakaa chini. Sasa nikikaa chini mara mbili mara tatu, na aliambiwa mfano tulienda kwa labda mtatuzi wa ndoa au shehe au pasta, akazungumza, wakati mwingine sauti yako iwe chini.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine mkeo naye akiwa juu na wewe tulia kwanza, umsikilize, usimtishe. Kwa sababu wanawake washaambiwa kwamba mume kwa mwanamke usimfanyie vitu kadhaa, usimtishe, si usimpige, si usifanye hivi. Kwa sababu mwanamke akichukua hivi akiwa na zile akili zingine za mapanya tulioongelea, huyu tayari mimi nakuwa bwege, hicho ndio kinachokupa.
Ndio. Ndio.
Kesho kutwa ataniambia mama mkwe asiingie hapa nyumbani.
Ndio.
Au sio? Mtoto huyo ataniambia kwamba bwana, huyu mtoto huyu nilomkuta usitaki kumuona. Vinginevyo nitamfanyizia siri, au sio? Kwa hiyo mimi nafikiri tujitambue tu sisi wote, mke na mume.
Na mume.
Mume unapoona mkeo kakosea, wakati mwingine busara zaidi ambayo ndio fimbo kubwa kuliko fimbo zingine zote. Mwanamke anapokosea sana, labda wewe uwe tu wa kwanza kumuomba msamaha kwa kile kile alichokosea, au si, ama ufanye kitu cha kawaida ambacho yeye alijua kwa anavyokujua, ungeamua kitu ambacho kingekuwa ni vita kubwa sana, lakini wewe amua tu tofauti.
Ndio. Ndio.
Hii itamjenga kisaikolojia na anaweza akawa bien.
Kingine nizungumzie hapo.
Ndio, kwa haraka haraka kingine ndio tunaenda kumaliza malizia, kila mtu aandae neno lake la kumalizia.
Unajua mwanamke ni kama mtoto tuseme.
Ndio.
Vitu vidogo vidogo, jamani sijamaanisha mtoto.
Kama.
Unajua vitu vidogo vidogo vinamfanya yeye awe na furaha.
Ndio.
Yaani vitu vidogo vidogo tunaweza kwa mfano no, yaani umerudi nyumbani umemletea mke wako zawadi.
Ndio, pipi.
Nini nini, unajua inajenga sana upendo na kumbe bado ananipenda. Inakuwa kama vile mlivyokuaga before mjaingia ndani ya ndoa.
Atakuwa anafanyiwa na mume wake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo pia inaweza kaimarisha nini mahusiano yenu.
Kwa hiyo mkifanyiwa hivyo mnatulia.
Haya, upande wa huku na neno la kumalizia malizia au lipo?
Kingine cha kujazia na nimalizie
Na kingine sawa.
Ngoja tuanze pale.
kwamba na kingine nilichokuwa nataka niongezee kwamba tujitolee pande zote mbili, kwa mwanamke familia yake na kwa mwanaume familia yake.
Ndio.
Tuwe watu wa kujitolea mifano sisi wenyewe kwamba ndio angekuwa labda binti yangu ameolewa kwenye ile familia, alafu mimi natoa maneno ya ajabu ajabu ili mwanangu aachike, kwamba ningeweza kufanya hivyo au unamfanyia tu mtoto wa mtu. Na upande wa kwa mwanamke pia iwe hivyo hivyo. Kwa hiyo yani Jifikirie, yani tuwe tunajifikiria sisi wenyewe kwanza, kwamba kabla hujamfanyia mtu kile kitu, jifikirie kwanza na wewe mwenyewe kwamba ningekuwa mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje ndani yangu. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuwa nataka nijazie.
Nailed it.
Na wengine
Mama anaongea kama watu watano.
Upande wa wakwe sasa.
Ndio.
Wakwe jamani, waache kuwafanya wakamwana wao kama watu, kwa sababu mmekuta mkamwana kaenda ukweni, basi wanasema maguvu ukweni, maguvu ukweni, haifai.
Hicho samani, hicho ndio nilichokuwa nataka nilichokiongelea.
Ndio maguvu kweli.
Lakini pointi zake nyingi huyu mbona amekandia wanaume sana? Nyie mnioni? Mbona amekandia wanaume sana leo?
Ndio mtazamo wake.
Alafu nyinyi hamnitetee. Mbona usemi basi? Changamoto moja.
Yaani yeye ni msikilizaji tu.
Na wewe ndo jirani yake.
Yaani
Alikuwa anamfinya shemeji.
Kwamba yeye hayuko sawa.
Mnapenda sana kutunyanyasa sisi wanawake. Hivyo yani. Yaani hiyo ipo hivyo.
Sasa unakuta mwanaume kamzalisha mwanamke watoto wanne. Alafu migogoro yanatokea ndani ya nyumba. Mwanamke atasema acha nisiondoke kwa sababu
Dada pale anataka kumalizia kitu.
Mimi na kingine jamani, mawifi.
Ndio.
Mawifi jamani, punguze midomo.
Wape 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 mawifi.
Kaka yenu kanipenda mimi, cheusi kisa kinene. Nyie tena inahusu nini shoga zanguni jamani?
Hapo chache.
Kwa hiyo wasije kwa kaka yao.
Hajamaanisha hivyo.
Anasema midomo.
Hajasema unajua nini? Mimi cheusi kisa kinene. Kaka yao
Ndio jina loloiitwa na mawifi kwa maana.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza, si ukata kauli. Hivi mfano wale wana midomo dhidi yako. Ile midomo ilikuja bila sababu.
Wapo ambao kuna watu wanagubu wajui.
Hivi unajua kwamba wifi anaweza tu akatafuta sababu nyingine, basi tutolee kwa mfano wale wanawake wasiozaa waliokuwa tu hapo nyumbani, basi tutafutie sababu hiyo kwamba huyu mwanamke gani huyu hazai, Anajaza choo, anakula, anamaliza hela zako, sababu kama hiyo.
Anajaza choo.
Si wewe kama mke mwambie mume.
Hayo ni mapenzi ya mimi.
Ndio wale ukimwambia mume ndio anasikiliza familia yake.
Hakuna mapenzi ya kupanda mti afu usitoe matunda wewe.
Wewe baba wewe.
Mapenzi ya kupanda mti afu usitoe
Wakati mwingine unapanda Mungu lakini hajakujalia uzae.
Mungu ni apandaye ndugu yangu.
Na ndio maana kuna miti ya maembe, miti ya machungwa.
Kwani nyie hamjawahi kuona mpapai dume? Hamjawahi kuona? Mpaka anabebeshwa kibunzi kinafungwa na kamba.
Dhamira ya mpandaji haikuwa kupanda mpapai dume. Au sio? Dhamira ya mpandaji apande matunda yatoke, papai limenywa.
Naweza tukakuza sana yule anayepanda mwarobaini.
Sana pana kwa sababu ya tiba.
Okay,
Au kivuli.
Au kivuli.
Subiri.
Basi sasa bora tumalizie mada. Basi kama ulivyosema kaka, na yule anayepanda mwarobaini ulisema tiba kivuli, si ndio? Basi na mke naye atakuwa kivuli kwa mume wake kama
Naomba niongee kitu.
Kuna vivuli
Hivyo dada, umeongea neno wewe.
Kuna miti haina matawi, itakuwaje sasa?
Kaka Sultani, sikiliza nikwambie. Kama mlishai kusomaga kile kisa cha Nabii sijui ni Ibrahim yule alimuoa mwanamke anaitwa Sara eh? Wakakaa muda mrefu wa kupata mtoto. Alitoa Sara baada ya kukosa mtoto.
Akaitwa Sara.
Walikaa muda mrefu bila kupata watoto. Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu, lakini Mungu akamwambia awe mvumilivu asubiri, lakini wakashindwa kusubiri. Mwisho siku akatembea na kijakazi wa pale akazaa naye mtoto. Wakakaa, mke wake akapata ujauzito akaweza kuzaa yule mtoto tena, mke wake akawa hampendi. Umeona tatizo hilo? Kwa hiyo ukiwa na mke wako mvumilie, kwa sababu Mungu yeye ndiye akakuchagulia, hilo ndio chaguo lake yeye.
Sasa kama alivumilia, kwa nini mke asiwavumilie mawifi?
Kwa hiyo
Mbona kila kitu kuvumilia?
Mawifi ni wanagubu.
Tunaweza
Mawifi wanagubu. Ndio kwa sababu tofauti tofauti.
Tunaweza kuvumilia, ndio maana mpaka leo tuko nao.
Asante ndugu washiriki wa kipindi bora kabisa, kipindi Maridhawa, kipindi kizuri kinaleta hamsha hamsha na tamtamu ya kuendelea kudadavua zaidi Na tunaelekea ukingoni, kila mmoja azungumze neno la mwisho.
kabisa.
Tunaanza na sasa, nitaanza na kushoto, nitaanza na kushoto kabla hatujafunga kipindi. Neno lako la mwisho kwa wasikilizaji na watazamaji, karibu.
Kwa mimi hapa neno langu la mwisho kwamba yani kwa mada yetu ya ndoa tuwe wavumilivu wanawake na wanaume pia, muwe wasikivu kwa wanawake, kwa sababu mwanamke ndo kila kitu nyumbani. Yeye ndo wewe unatoka unamwacha nyumbani, anakulelea kama ni familia yako pale, watoto wako, kama una ndugu zako, kuna mama yako. Kwa hiyo kikubwa msikilize na yeye mke wako, chochote kile atakachokuambia basi, yani muwe mnasikilizana, kikubwa maisha yaendelee.
Asante, kikubwa maisha yaendelee na tuwe tunasikilizana baina ya mke na mume. Karibu mshiriki wa namba 2 kutoka Malawi.
Mimi najua.
Neno la mwisho.
Yes, asante kwa kunipa nafasi.
Mimi najua katika maisha ya ndoa bila watu wawili kuelewana hakuna kinachoendelea. Kikubwa ni kuwekana wazi, kuheshimiana, kujenga urafiki. Hata watoto pia watapata malezi mema kupitia yale yanayofanyika ndani ya nyumba. Na kinginecho, katika upande wa pili, yani wazazi, mawifi, unapoletewa jambo litafakari kwanza kabla haujalichukulia hatua. Nenda upande wa pili, kama ni mume ndio kakuletea tatizo, nenda upande mwingine, sikiliza mke. Yale yote baada ya kusikiliza washauri. Yaani wewe kazi yako inakuwa tu ni kushauri, kwa sababu hata nawe pia una yako.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Unapomfanyia mwenzako maovu, kumbuka nawe yako pia utafanyiwa maovu hivyo hivyo. Kwa sababu utakapofanyiwa maovu huko, usije ukasema kwamba nanyanyaswa, na wakati wewe pia umeshanyanyasa wenzako.
Asante.
Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Nimemaliza.
Ushauri upande tumetoa maneno na ushauri usikiliza na upande wa pili.
Asanteni. Yeah.
Karibu neno la mwisho, shiriki inafuata.
Neno la mwisho ambalo nalitoa mimi kwamba kiupande wa wanandoa kwamba kikubwa kwamba wanabidi waheshimiane. Yaani ukishaheshimiana pande zote mbili, basi hapo utakuja napo utatengeneza upendo na nini.
Ndio.
Kwa hivyo vitu kama hivyo vitakuwa vinakuepeka.
Asante. Karibu mshiriki.
Mimi kwa upande wangu, upendo unahitajika, heshima na kusikilizana.
Ndio. Upendo unahitajika, heshima na kusikilizana. Karibu mshiriki. Neno la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho ambalo nataka kuongea siku ya leo ni kuhusiana na wanandoa.
Ndio.
Kwanza wao wenyewe wana upendo, alafu pia kila mmoja aonyeshe upendo katika, yani aonyeshe upendo kwa wakwe zake ili waweze kuishi kama familia, yani waishi vizuri, kusio na migogoro gogoro, sijui mara mawifi sijui nini.
Vizuri.
Ni hayo.
Karibu mshiriki, neno lako la mwisho.
Mimi nafikiri pointi kubwa zaidi sana imesha kuzungumziwa.
Ndio.
Nimefurahi ndugu yangu na pointi yako ulikuwa umekaa kimya hujapiga. Sasa hiyo iko fresh. Kwa hiyo kitu cha kumalizia mimi kwangu ni kwamba tuache viburi. Au sio wanaume tuache mwamba kwamba ndio hivyo tena tushakuwa sisi ndio mabingwa na nini. Lakini wanawake pia waache kuroga. Kwa sababu ukishaona mwanaume kawa hivyo wanakimbilia kwa mganga Ndele hapo chini.
Kwa Kalumanzila.
Kesho nikiwa tembele na shangaa sioni. Saa 10 nipo nyumbani mara piga deki mambo gani? Kwa ndio hivyo tuache viburi na wao jamaa waache minyanga.
Waache ndumba. Asante, tuache kiburi na kwa mganga Ndele msiende kina mama. Karibu mshiriki kwa neno lako la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho la kumalizia kwamba hizi familia zote mbili, upande wa kike na upande wa kiume, kwamba kwa wanaume basi wasio wanaingia ndani, sababu mama au wifi atabaki kuwa wifi, mama atabaki kuwa mama, shangazi atabaki kuwa shangazi, lakini upande wa huku nao hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo waache watoto waishi kwenye ndoa yao, watengeneze familia yao iliyo bora.
Asante, waache watoto waishi kwenye ndoa yao, watengeneze familia bora. Na mimi nalo pia la mwisho nizungumze kuelekea kufunga kipindi hiki kizuri kabisa. Na langu la mwisho naangukia sana kwa kina mama. Mwanamama ana uwezo kuchukua mimba ndani ya miezi 9 akailea vizuri, lakini pia akajifungua kwa uchungu, akalea mtoto vizuri. Kama ana uwezo kumlea mtoto na kumjua mtoto huyu, hapa ana homa, hapa hana homa. Mtoto akiwa mdogo huwa hasemi, lakini mwanamama anamtambua, mwanangu huyu hapa ana njaa, mwanangu huyu si ya kawaida, bila ya kutamkisha. Na ukitaka kuamini, baba mtu akirudi kazini apewe mtoto nusu saa tu, afu alie, atachokimbilia yeye mpe ziwa, kumbe ana shida zao, una sisimizi kamng'ata. Sijui umeshaona? Kwa hiyo naamini mwanamama anamjua vizuri mtoto, anamjua vizuri binadamu. Na kwa kuamini huko ndipo naamini mwanamke anamjua vizuri mume wake kinaga ubaga. Mara inapotokea mtafaruku ndani ya nyumba, mwanamke anajua fika namna nzuri ya kumaliza tatizo yeye na mume wake, iliyobaki tu anafanya kusudi, kwa sababu anajua vizuri ndoa yake na mume wake, namna ya kuishi, wanaishi hivi hivi hivi. Kwa hiyo anajua hapa mume wangu kabadilika, Anajua mume wangu kuna utofauti, awe haraka au awe afanye haraka na awe mtambuzi wa haraka namna gani nzuri ya kumrudisha mume wake au kuitengeneza familia yake katika hali ya sawasawa. Asante ndugu mtazamaji, tumefikia tamati ya kumaliza kipindi chetu cha Gumzo la Ndoa kwa siku ya leo. Tulikuwa na washiriki nguli na watamalizia kwa kujitambulisha kama walivyoanza. Karibu ujitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Manisha Emedi, ni mshiriki wa Gumzo la Ndoa, natokea Ukonga, Dar es Salaam.
Asante.
Ya, naitwa Sultan Mabera the Great. Kiuhalisia Dar es Salaam nipo Kivule. Tanzania natokea mwisho wa reli kabisa, lakini mwanzo wa maarifa Kigoma. Kwa upande wa pili pia natokea Kenya katika kaunti ya Turkana kule mwishoni kabisa mwa mpaka wa Sudan.
Asante. Karibu.
Kwa majina naitwa Precious George, natokea Arusha, Dar es Salaam, naishi Kivule.
Asante. Karibu kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Gilbert George, natokea Morogoro.
Asante. Dar es Salaam naishi wapi?
Dar es Salaam naishi hapa.
Asante. Karibu.
Sorry.
Naishi Malawi.
Sorry.
Sawa.
Okay. My name is Zuena Maruzuku. I am from Lilongwe, Malawi. Niko hapa kwa niaba ya Gumzo la Ndoa na penda kumalizia pia, mimi ni maarufu kidogo ambaye AKA yangu naitwa Mama Neema.
Asante.
Mama Neema.
Karibu ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Shemsa Alfani.
Naam.
Napatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Asante. Karibu.
Kwa majina naitwa Flora Nasoro, naishi Banana.
Asante. Langu jina naitwa Hussein Mustafa Hussein, mshiriki nguli wa Gumzo la Ndoa. Ndugu mtazamaji, kama bado hujawahi kusubscribe, subscribe sasa, like, comment na share. Ulikuwa na mimi mwendeshaji kipindi hiki, lakini nyuma ya kamera ninaye DOP Shuzaman ama mtabiri Shuza. Matangazo haya kumbuka, yameletwa moja kwa moja kwa udhamini mnono wa Maalim Jabbar Herbal Treatment, lakini na MJ Vision Production. Karibu twenzetu. Cheers.